Maji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR. Naitwa Pascal Mayalla nikitangaza kuwaletea maonyesho ya Nane Nane kutoka katika uwanja huu wa Nyakabindi hapa Simiyu, wilaya ya Bariadi, mkoani Simiyu. Tuko katika banda la Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Lazima nikiri, Wakala wa Majengo ni moja ya mabanda mazuri sana yanaongoza kwa umaridadi. Hebu angalieni hapo nje tu ya banda la Wakala wa Majengo palivyo. Tazameni, angalieni ndani ya banda la Wakala wa Majengo palivyojaa, na hii mandhari ya hapa nje. Kiukweli hali ingekuwa ni ile ya kawaida, unaleta viti kabisa, unakaa unapumzika. Tuna ofisa wa Wakala wa Majengo, atanitambulisha jina lake na kutuambia kwenye banda la Wakala wa Majengo wametuletea nini kwenye Nane Nane hii.
Asante sana. Mimi naitwa Renato Sisona, ni afisa uhusiano wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Katika maonyesho ya mwaka huu ya Nane Nane ya 27 hapa Nyakabindi Simiyu, TBA tumewaletea huduma mbalimbali. Sisi tunashughulika na ujenzi. Kwanza sisi ni taasisi ya serikali, tunashughulika na ujenzi, tunajenga nyumba mbalimbali kwa ajili ya watumishi wa umma, lakini pia tunajenga nyumba zingine kwa ajili ya viongozi, lakini pia tunajenga ofisi za serikali. Na kwa mkoa wa Simiyu TBA tuna miradi mbalimbali ambayo tunatekeleza. Tuna ujenzi, tumeweza kujenga hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini pia tumeendelea na miradi mingine, tumejenga hospitali, tumejenga ofisi ya halmashauri ya Itilima imeshakamilika, na miradi mingine ambayo inaendelea. Lakini pia tuna mradi mmoja ambao ni mkubwa ambao uko nchi nzima, ni mradi wa vihenge, yani maghala ya kuhifadhia chakula. Ukiona kwamba katika swala zima la wakulima na maendeleo katika sekta hiyo ya kilimo, sisi TBA tuko nyuma. Kwa hiyo katika eneo hilo ni kwamba tunajenga vihenge hayo maghala hapa katika kanda ya Ziwa, ni katika mkoa wa Shinyanga, lakini pia na mikoa mingine kama vile Njombe, kuna mkoa wa Ruvuma na mikoa mingine ambayo tunajenga vihenge hivyo. Kwa hiyo Mtanzania akifika katika banda la Wakala wa Majengo Tanzania TBA atapata kuona baadhi ya miradi mbalimbali ambayo tunatekeleza. Ataona mifano ya nyumba ambayo tunasanifu sisi wenyewe, lakini pia tunajenga. Lakini mbali na hivyo, sisi wakala pia tuna kitengo maalum kwa ajili ya ushauri. Kitengo maalum kwa ajili ya ushauri, kazi yake kubwa, tunashauri miradi mingine, lakini miradi mingine tunasanifu na kujenga. Kwa hiyo kuna picha ya miradi hizo ziko hapa ambayo tumeshafanya imekamilika, mingine ambayo tunaendelea kufanya na mingine ambayo tunatarajia kufanya. Sambamba na hayo, mtazamaji ukija hapa na wewe mwananchi wa kawaida ukija hapa utaona kwamba hii ni aina sasa yale maghala ambayo sisi kama TBA tuna sanifu, lakini pia tunasimamia, tunatekeleza miradi hii. Ni miradi mikubwa, miradi mikubwa ya kitaifa. Huu ni moja kati ya michoro na picha halisi kuhusiana na haya maghala ya kuhifadhia chakula. Kwa hiyo ukiangalia hata kauli mbiu ya kwetu na mwaka huu ya Nane Nane inasema kabisa kwamba unaona kabisa kwamba TBA kwa maendeleo bora ya wakulima, wafugaji na wavuvi katika kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi. Kwa hiyo Mtanzania akija ataona huduma tunazofanya, lakini sambamba na hiyo ataona nyumba ambazo zipo kupitia mradi wetu mkubwa kabisa wa Bunju. Mtanzania wa hapa Simiyu akija katika banda la Wakala wa Majengo Tanzania pia ataona tuna nyumba nyingi kupitia mradi mkubwa wa nyumba kwa watumishi wa umma huko Bunju, Dar es Salaam. Lakini pia sio Bunju tu, hata hapa Simiyu pia tutajenga. Ni mradi ambao unatarajiwa tujenge nyumba nchi nzima. Kwa hiyo katika mikoa yote ya Tanzania tutajenga nyumba za namna hiyo. Ni nyumba nzuri na nyumba za kisasa kabisa. Kwa hiyo mwananchi wa Simiyu, mfanyakazi, asitegemee kwamba labda huu mradi utaishia kwingine, mbali na Simiyu utamfikia. Kwa hiyo akae mkao wa kula. Tunawakaribisheni sana kutembelea katika banda letu la Wakala wa Majengo Tanzania TBA.
Wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia, kiukweli Wakala wa Majengo Tanzania TBA ni moja ya taasisi zinazoipa heshima kubwa serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kufanya kazi nzuri, kwa sababu hawa ndio walijenga yale majengo ya chuo kikuu. Uzuri wa Wakala wa Majengo, wajenzi wengine huwa wanapandisha kidogo bei, Wakala wa Majengo bei zao za Kitanzania, bei za kweli. Sasa miradi ya namna hii ndio inafanya wananchi na Watanzania wakubali kabisa kwamba Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na awamu yake ya tano wanafanya kazi nzuri sana kupitia ushahidi ambao mnauona kama mlioona kwenye Wakala wa Majengo. Tunaendelea kutembelea mabanda mbalimbali kwenye Nane Nane hii ya hapa Nyakabindi, Bariadi, Simiyu. Kama mtakumbuka wakati tulipoanza Nilikuja kwenye hili banda nikasema ni moja ya mabanda mazuri kabisa ndani ya Nyakabindi hii. Sasa leo tunashuhudia na ushindi na kombe mnaliona na nyuso za furaha. Ofisa wa TBA atanitambulisha jina, atajitambulisha na kusema ni ushindi wa nini.
Asante sana. Mimi naitwa Renato Sona, ni afisa uhusiano wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Tunashukuru kwamba katika maonyesho haya ya Nane Nane ya mwaka 2019 tumefanya vizuri katika ushindi upande wa wakala. Kwa hiyo tunashukuru na ushindi huu ni wa timu nzima ya TBA kama wenzangu pia wanavyoendelea kusema hapa.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Frederick Kalinga, ni afisa biashara wa Wakala wa Majengo Tanzania. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa nafasi hii ya kuwa washindi katika kategori ya wakala za serikali. Kama unavyoona, sambamba na bidhaa na huduma mbalimbali ambazo tunazitoa, naweza nikasema sisi ni washindi hata kwa idara nyingine au taasisi zingine ambazo zinahusiana na masuala ya ujenzi. Hapa tulikuja na project mbalimbali ambazo zimetufanya kuwa mabingwa. Tumekuja na miradi ambayo tunatekeleza hapa katika mkoa wa Simiyu, kwa maana ya miradi ambayo tunaijenga hapa. Tulikuwa na jengo la maabara ambao tumeonyesha wananchi wa Simiyu, tulikuwa na jengo la mionzi pamoja na upasuaji, pamoja na miradi mbalimbali ambayo wakala imetekeleza na imekamilika, kama ujenzi wa ofisi ya mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Itilima, nyumba ya mkuu wa wilaya halmashauri ya Itilima, nyumba ya makazi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu, pamoja na nyumba ya makazi ya rasi au katibu tawala. Kwa kifupi, sisi tulikuwa na wakati mzuri sana kueleza miradi ile ambayo sisi tunabuni na kujenga, kwa maana ya design and build. Tulikuwa na wataalamu mbalimbali ambao walikuwa wanaelezea shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa katika kila idara.
Tumetoa ushauri, kuna watu wamekuja na maswali mbalimbali kwenye masuala ya ujenzi na tumewashauri na tumewasisitiza waweze kutumia wataalamu kutoka TBA kwenye kuwahusisha, lakini pia kikubwa tumewahimiza waweze kufuata taratibu na kanuni za ujenzi, waweze kwenda kuomba vibali vya ujenzi katika halmashauri na kufuata taratibu zote za ujenzi.
Dada, nakuona una furaha sana, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jenny Kaamba, ni msanifu majengo TBA.
Zamani nilivyomwangalia nikafikiria labda receptionist. Madada wanasoma hawa. Si unajua watu wakiwa warembo wanakuwa kama kumbe msanifu majengo. Ushindi una maana gani kwenu?
Ushindi huu kwanza kabisa tunaonekana TBA tunafanya kazi katika viwango vya ubora kwa gharama ambayo ni nzuri na kwa muda. Kwa hiyo mimi hapa kama memba wa TBA naipongeza sana serikali ya Tanzania kwa kuichagua TBA kuwa taasisi ya kujenga majengo ya serikali. Asante serikali.
Kwanza kiukweli ushindi kama mnavyoona, ushindi una maana kubwa. Kwanza umetutangaza nchi nzima, na kitendo cha kupata ili kombe ni kwamba sio kwa kupendelewa, bali ni kwa juhudi ambazo tumekuwa tukizisaidia serikali ya awamu ya tano kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo TBA, asante.
Pamoja na shukrani hizi na ushindi huu, nachukua fursa hii kushukuru uongozi wa Wakala wa Majengo Tanzania, ukiongozwa na kaimu mtendaji mkuu Mheshimiwa Architect Daudi Kondolo na staff yake nzima, kwa maana ya management, kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakitupa tokea tumeenda kwenye maonyesho ya Sabasaba. Wameonyesha ushirikiano mkubwa, tumekuwa mabingwa pale katika kategori ya ujenzi na masuala yote yanayohusiana na masuala ya ujenzi. Tumekuja Nane Nane hapa Simiyu, wamekuwa pamoja na sisi, tumekuwa mabingwa katika kategori hii ya wakala. Isijulishe kwamba wakala anafanya kazi gani, wakala zote, wewe unajenga barabara, vitu gani. Kwa hiyo ingekuwa ni ujenzi, sisi tungechukua tena. Tumeshirikishwa, tumeshindanishwa nao wengine, tumechukua. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwa TBA kama familia, mikoa yote 26. Sisi tunasema baraka zao na sala zao zimetusaidia kufika hapa. Asante sana.
Basi wapenzi watazamaji, ushindi huu kwa TBA ni ushindi kwa serikali ya awamu ya tano chini ya kamanda jemedari Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu zamani Tanzania ilifanywa shamba la bibi kupitia kandarasi za ujenzi. Watu wanalipwa mabilioni wanakuja kufanya vikazi vya ajabu kabisa. Rais Magufuli kwa dhamira safi akaamua kuipa TBA kazi zote za serikali. Japo watu walipiga kelele, lakini jamani, matokeo sasa ndo haya. Huko sio kupendelewa. Kwa hiyo pongezi hizi za TBA pia zinakwenda moja kwa moja kwa Dr. Magufuli na timu yake ya awamu ya tano kwa kuaminia TBA, hamkumwangusha. Asante sana. Basi wapenzi watazamaji, tunaendelea kutembelea mabanda mbalimbali ya ushindi katika Nane Nane hii kutoka hapa Nyakabindi, Bariadi, Simiyu. Mnaweza mkacheza kidogo.
Na kufikia hapo, wapenzi watazamaji, tumefikia mwisho kabisa wa vipindi hivi vya Nane Nane na PPR kutoka uwanja huu wa Nyakabindi, Bariadi, mkoani Simiyu. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka, Rasi wa Simiyu Mheshimiwa Jumanne Sagini, wafanyakazi na uongozi wote wa mkoa wa Simiyu, kampuni yangu ya PPR inatoa heshima kubwa na shukrani kubwa kuaminiwa kukaribishwa Simiyu kuyatangaza maonyesho haya. Shukrani za pili ziende kwa wale ambao wametangaza na mimi kupitia kwenye vipindi vyangu vya Nane Nane na PPR. Shukrani za tatu ziende kwa nyinyi wapenzi watazamaji ambao mmekuwa mkituangalia, mkitufuatilia usiku na mchana tukueleza nini ambacho kinatokea hapa Simiyu. Shukrani za nne ziende kwa timu yangu ya PPR ambayo tumefanya kazi usiku na mchana bila kuchoka, ikiongozwa na Emmanuel Mwingira, Mudi na mtu wetu wa logistic Bwana Devi, na wale ambao wako kule Dar es Salaam wakina Neli wakikamilisha mambo mengine yaliyobakia. Kwa niaba yangu natoa shukrani za dhati sana kwa wote waliohusika na maandalizi ya Nane Nane hii ambayo ni nzuri sana kwa hapa Simiyu, lakini pia tutoe pongezi za dhati kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kututeulia mtu kama Anthony Mtaka na timu yake. Anafanya mambo makubwa ya kuonekana. Tuna viongozi wa siasa wa aina mbili, kuna viongozi wasemaji na viongozi watendaji. Viongozi wasemaji ni wale viongozi ambao wanasema sana majukwani na kutoa ahadi nyingi nyingi, na viongozi watendaji ni wale ambao si lazima waseme sana, lakini mambo wanayoyafanya unayaona. Nyinyi wenyewe mmeshuhudia mambo ya Simiyu yalivyo. Kwa hiyo Anthony Mtaka ni moja ya kazi nzuri ambayo Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametuletea, na ningekuwa ni uwezo wangu ningetamani licha ya kushiriki katika mashindano mbalimbali ya michezo, ifike mahali sasa tushindane kwenye maendeleo, mikoa ishindane kwenye maendeleo, viongozi wapimwe kwa deliverance, yani viongozi uongozi wao usipimwe wanaweza kuongea kiasi gani, wapimwe wanaweza kufanya nini vya kuonekana, ili ile ndoto ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kuleta Tanzania maendeleo inawezekana, iwezekane kwa viongozi bora wa namna ya uongozi wa hapa Simiyu. Asanteni na kwaherini.